Utasikiliza kitabu ni cha Matendo ya Mitume 22 kwa wale wanaandika, mstari wake ni wa 27 na 28. Sikiliza Paulo anavyosema. Andiko linasema, tuanzie mstari wa 26, nataka point ieleweke vizuri. Kwa hivyo tunasoma chapter 22, tunaanzia 26 ndio ieleweke vizuri. Andiko linasema, yule akida aliposikia habari zile za Paulo, akaenda akamwarifu yule jemedari, akamjulisha kuna habari za mtu mmoja hapa anaitwa Paulo. Akamwelezea yule jemedari akisema, unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu Paulo ni Mrumi. Sasa angalia kule tumetoka, alikuwa anazungumza Kiebrania, lakini hapa tunaambiwaje? Baada ya kuzungumza Kiebrania na kuwaeleza wale watu, nyinyi ndugu zangu, mimi ni ndugu yenu. Sasa hapa tunaambiwa hapana, Paulo alikuwa Mrumi. Jemedari aliposikia habari hizo akaja akamuuliza Bwana Paulo, niambie, wewe ni Mrumi? Paulo akasema ndiyo. Jemedari akajibu akasema, mimi nilipata wenyeji huu kwa mali nyingi, ndio nikawa Mrumi. Yaani alinunua ile citizenship. Lakini Paulo yeye anasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Paulo akasema na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Sasa hapa unalifahamu jambo gani? Unatakiwa kufahamu kanisa la kwanza duniani, kanisa la kwanza au dhehebu la kwanza la kuongoza Wakristo duniani limeanzishwa Roma, na kanisa hilo wameliita Catholic au Roman Catholic. Wengi hawajafahamu maana yake, lakini maana yake ni kuwa Roman Catholic raia wa Roma au Roman citizen. Kwa hivyo kama we uko hapa Kenya na unajiita Mroma, Roman citizen au Roman Catholic, basi ujue unamaanisha we si Mkenya, wewe ni Mroma na unatakiwa uhame uende Roma ukakae huko, kwa sababu unabadilisha identity yako. Badala ya kusema Kenyan citizen unasema wewe ni Roman Catholic, maana yake Roman citizen ndio maana yake. Na hilo jambo ambalo tumetoka kulisoma katika 22 mstari wa 28, hapo ndio Paulo alisimamisha foundation yake ya kwanza ya Ukristo. Namna andiko linasema katika Matendo ya Mitume 11:25. Andiko linasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, na hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia, na ikawa kwa muda wa mwaka mzima walikusanyika watu pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi sehemu hiyo ya Antiokia. Na Wanafunzi kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Hapa ndio Ukristo wa kwanza umeanzia na kanisa la kwanza ambalo limejumulisha Wakristo wote duniani katika foundation moja ya Paulo. Hilo kanisa limeitwa Roman Catholic. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa katika hilo kanisa. Ndio baada ya muda ikawa sasa mambo yanabadilika na kuanza kuongezea makanisa mengine namna tutakavyoona katika mada yetu. Kwa hiyo mission ya Paulo ikawa confirmed na akaanza kupata wafuasi wengi na wakaendelea kuenea katika dunia. Kumbuka mada yetu ni Wakristo wa Paulo na Ukristo wake Bwana Paulo. Sasa tukiwa tunaendelea taratibu, kuna jambo ambalo tunataka tulichambue chambue kidogo. Hebu sikiliza katika Matendo ya Mitume 22, tuanzie mstari wa kwanza pale au penyewe. Andiko linasema, enyi wanaume ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni nikijitetea mbele yenu. Waliposikia kwamba Paulo amezungumza au anaongea katika lugha ya Kiebrania, namna tulivyofundisha na tukasoma, na narudia hapa kwa sababu kuna pointi muhimu ambayo nataka msikilizaji uweze kufahamu. Katika kuongea Kiebrania kwa Paulo ilikuwa ni mpango, maana kumbuka alisema yeye alilelewa katika nyumba ya Gamalieli na alifundishwa sheria. Katika ile sheria alifundishwa, miongoni mwa yale maneno alikuwa anafundishwa, kuna lugha alifundishwa, ndio zile lugha zikamsaidia kutembea katika dunia akiwa na lengo la kuanzisha imani tofauti kabisa na imani ya wale waliokuwa wanaifuata zamani. Sasa hapa Paulo alipoingia katika sinagogi akafanya ibada yake ya swala, namna tumesoma, alijulikana alipoiondoa au alipoliondoa jina la sinagogi akaweka jina hekalu. Alipoweka hekalu ndipo ilijulikana hapa kuna matatizo. Wayahudi wakajua huyu bwana kuna kitu amefanya. Je, waliendelea kumwacha aendelee na mambo yake au walifanya nini? Katika mstari wa 23 tusikilize kilichotokea ni nini. Mstari wa 23 katika same same chapter ya 22, andiko linasema, walipokuwa wakipiga kelele na kutupa mavazi yao na kurusha rusha mavumbi juu, yule jemedari akaamuru aletwe ndani ya ng'ombe au ile sehemu, akisema aulizwe habari zake kwa kupigwa mijeledi, ili ajue sababu hata wakimpigia kelele namna hivyo. Hata walipokwisha kumfunga Bwana Paulo kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, akamwambia, je, ni halali nyinyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado, na mnampiga bure? Basi yule akida aliposikia akanena, akamwamuru yule jemedari akisema, unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu ni Mrumi. Hapa ndipo Paulo aligundua ameshaingia katika mikononi ya sheria, akapata kichapo sawasawa, na katika kule kupigwa kwake ilibidi atafute njia ya kujitetea. Njia ya kujitetea Bwana Paulo, sikiliza katika mstari wa kwanza kitabu cha Matendo, mstari wa kwanza, mlango wake ni wa 26 au kipenda 26 kuanzia penyewe, kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikiliza andiko linasemaje. Agripa akamwambia Paulo, una ruhusa kusema maneno yako. Hapa sasa ni wakati wa Paulo kujitetea baada ya kupigwa kichapo kizito kabisa na ameshikwa na akafungwa. Ndipo Paulo akanyoosha mkono wake akajitetea akisema, najiona nafsi yangu kuwa ni heri, maana ewe mfalme Agripa, kwa kuwa nitajitetea mbele yako hivi leo. Na pale pale Paulo alipoanza kujitetea, waliweza kumsikiliza, na katika kujitetea kwake aliendelea kuconfirm. Ukisoma hiyo chapter mpaka mwisho, aliendelea kuconfirm urumi wake na akawa wa kusikilizwa, na katika kusikilizwa kwake mambo ikaanza kubadilika. Yaani kulipatikana mgawanyiko, watu nusu wakawa wanamwamini Bwana Paulo, wanamsikiliza na kutaka kumfuata. Lakini katika hayo kuna wale walikuwa namuelewa vizuri. Sikiliza namna walivyosema katika 24 mstari wa 5 Matendo ya Mitume. Wanasemaje? Wanasema Matendo ya Mitume 24 mstari wa 5, wale waliomuelewa Bwana Paulo walisema kama ifuatavyo: kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi, tumemwona mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi wote duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanazorayo. Tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanazorayo. Wanazorayo ni wale ambao walihusika katika ile secretariat ya kubadilisha Taurati ya Musa, Zaburi ya Nabii Daud na Injili ya Bwana Yesu, wakakieka katika kitabu kimoja wakaita Bible, combination of the books. Kwa hiyo hapa wameona Paulo ndio mwanzilishi wa fitna. Baada ya kuondoa jina sinagogi akaweka hekalu. Ilikuwa ndio sababu ya Paulo kushikwa na kupigwa na kuwekwa ndani. Na hapa ndio tunaambiwa walimuita mkorofi aliyeanzisha fitina katika sehemu za Wayahudi. Na ndio unaona hivi twazungumza, hata last year tu mwezi wa 11 pale tunaambiwa wale Wakristo walikuwa wamepata uhuru wa kuabudu, Wayahudi waliwaondoa. Fitina hii ilianzishwa na Paulo kule nyuma. Sasa wakimuita yeye ni mkorofi, mwanzilishi wa fitna katika ule mji wa Yerusalemu na Galilaya au katika Wayahudi wote kwa jumla. Sasa hapa kukapatikana vikundi viwili, waliomwamini Paulo wakamfuata na waliompinga wakasimama na kuendelea kumpinga Bwana Paulo. Lakini namna muda ulivyoendelea, je, kilichofanyika ni nini? Sikiliza katika kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo, Act of Apostle chapter 23 verse 31. Usikilize, wale wafuasi wake walipata nguvu, maana walikuwa natumia mali zao ili ile imani ya Bwana Paulo iweze kuenea, na Uislamu ndio ulikuwa unapigwa vita ili Uislamu uweze kuondoka, imani ya Bwana Paulo isimame. Hadi hivi sasa twazungumza, imeenea kote duniani, na kila anayeangalia kwa mtizamo wa mbali anaona Ukristo ulikuwepo tangu wakati wa Nabii Adam. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa aliyeanzisha safari hii, namna maandiko tumeyangalia, ni Bwana Paulo. Ukikumbuka mada yetu ni Wakristo wa Paulo na Ukristo wake Bwana Paulo. Kwa hiyo wafuasi wa Paulo walipopata nguvu akiwa gerezani, sikiliza nini ilifanyika baadaye. Chapter 23 verse 31. Andiko linasema, basi wale askari wakamchukua Paulo kama walivyoamriwa. Amri ilitoka kutoka juu, wanasema majority wins. Kwa hivyo amri ilitoka na wale askari wakapewa amri, wakamchukua Bwana Paulo namna walivyoamrishwa, wakampeleka hata sehemu inaitwa Antipatri wakati wa usiku. Ina maana walimtorosha Paulo gerezani wakati wa usiku, wakampeleka sehemu inaitwa Antipatri. Na walipofika kule asubuhi yake, andiko linasema mstari wa 32, hata asubuhi wakawaacha wale wapanda farasi waende pamoja na Bwana Paulo, nao wakarudi zao ngomeni, yani katika kambi ya askari. Kwa hiyo hapa ndio tunaambiwa Paulo aliachiliwa pamoja na wale waendeshaji wa farasi. Kwa hiyo msikilizaji, hapo tumefika, tunapata Paulo akaachiliwa, na nataka niwe wa kwanza katika kurelease hii statement kwamba yule mtu aliyeachiliwa kutoka gerezani ndio yule mtu aliyoleta habari ya kuzaliwa kwa Nabii Isa tarehe 25, na ndio kitabu kinasema mfungwa aliachiliwa siku hiyo, na ndio iliwekwa siku kubwa ya ibada kwa imani yote ya Wakristo duniani. Kwa hivyo huyu mtu hatukupewa jina lake, lakini kulingana na utaratibu wa hii statement napata huyu Bwana Paulo aliachiliwa hiyo siku, na hiyo siku ndio imetengwa ikawa sikukuu hadi hivi sasa tunapozungumza. Naam.
Naam, shukran sana Sheikh Ismail Ofwale.
Muda. Naam.
Dakika ikiwa ni moja tu imesalia kabla ya kutimia saa 6, itabidi tuchukue mapumziko mafupi ili tuweze kupokea muhtasari wa habari, Kisha utaweza kuendelea inshallah.
Naam. Naam, bila shaka tutamalizia baada ya muktasari.
Inshallah.
Naam.